Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kinachoendelea sasa hivi ni wiki ya mwananchi, ambapo kama unavyoona wanachama wa Yanga ndio hivyo wameshafika hapa, na niko na moja ya shabiki ambaye tayari ameshafika hapa. Inakuwaje?
Yaani sisi ni kwamba sisi ni wananchi, yani wananchi siku zote hamna mtu ambaye anaweza kusukuma wananchi hata siku moja.
Hey. Ndio. Ehe.
Tuna Pacome Zouzoua, tuna Stephane Aziz Ki, kuna Prince Dube Lelo Dube, yani wengineo naona wajua.
Sasa.
Mimi nimemaliza, natembea na mstari hapo mbele.
Uwanja unajaa leo
Uwanja mpaka mwisho mwanangu, hatuelewi inakuwaje? Unaona watu wamepiga mstari mpaka kule darajani kule, yaani mwisho, wengine wamekaa pale waelewi, yaani hatuelewi mwanangu.
mpaka mwisho kule. Nakubali, nakubali. Bana, tuongozane. Sasa hivi kama unazokiona hapa ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza katika wiki ya mwananchi. Hii ndio hali halisi yenyewe. Kuna mistari miwili, kuna mstari ambao naenda hivi, alafu mwingine pia unaenda kuingia uwanjani. Kwanza kuona kwa namna gani ambavyo mageti pia namna uongozi pia utakofanya namna moja ama nyingine mageti yaweze kufunguliwa, lakini unaweza kuangalia tamasha la wiki ya mwananchi imekuwa ni miongoni mwa matamasha ambayo yanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani. Ukiacha jana ambapo la Simba Day ambapo na yenyewe lilifana kweli kwa kujaza mashabiki zaidi ya 60,000 ambapo uwanja ulikuwa ni full house. Unaweza pia na Yanga pia kwa upande wao pia na wao hali ni nzuri pia. So ukiangalia sasa hivi bado ni mapema kabisa, ni asubuhi kabisa, lakini unaweza kuiangalia sasa hivi ndio iko hivyo. Mashabiki ni wapo wa kutosha sana. So tunaweza kuangalia pia mpaka kufikia jioni itakuwaje, lakini hali halisi yenyewe ndio hivyo. Inakuwaje?
Mama vipi babu?
Uko vizuri?
Shukrani kama kawaida.
Bana, wananchi ni mmejitokezaje leo?
Sana kwa wingi mato tunaona ndugu yangu. Yaani ndio jambo la wananchi. Ujue siku ya wananchi ni siku ya wananchi tu peke yao.
Tiketi unayo?
Tiketi na babu tena mimi VIP kabisa.
Unaingia saa ngapi?
Mimi naingia sasa hivi sio fulani kama hili. Kwa hiyo muda wote na saa yote mimi hapa naweza ndio tukaingia tunaingia.
Unaingia? Wewe pangi foleni eh? Unaitwa nani?
Asipaki fulani kama naenda pale.
Najma Yusufu.
Unampenda mchezaji gani wewe?
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ndio.
Na wewe unaitwa nani?
Naima Yusuf nambari.
Nani?
Naima Yusuf nambari.
Unampenda mchezaji gani wewe?
Aziz Ki.
Nani?
Aziz Ki.
Na wewe Azizi? Hivi Aziz Ki.
Hiyo kwa timu familia mwanangu.
Asante.
I love mwanangu.
Poa poa. Bana, najaribu kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika wiki ya mwananchi, lakini hali halisi yenyewe ndio hivyo kama unaweza kutazama. Vipi mzee?
Shwari mambo.
Uko vizuri?
Safi.
Naambia unazungumzaje wiki ya mwananchi?
Bwana, yani leo ni furaha kubwa sana kusherehekea hii siku kubwa sana.
Fulani kubwa eh? Noma.
Safi sana ni.
Mbona kama mmejazana sana?
Yani pambe.
Au ndo tiketi za bure anasema?
Hakuna tiketi ya mimi mwenyewe nina tiketi hapa na nishakataga yani. Hakuna tiketi ya bure mjomba.
Hakuna bure bure hapa. Hakuna tiketi ya bure.
Hakuna tiketi ya bure mjomba.
Kweli?
Amini yani ninachokwambia hakuna tiketi ya bure kabisa yani.
Sawa bana. Mchezaji gani unamsubiri kwa maana kwa hamu leo? Mchezaji gani wa hamu na mchezaji gani?
Dube baba, Chama baba.
Wote.
Chama baba.
Leo nakufa jitu leo.
Asikwambie mtu, anakufa mtu jomba. Hakuna kutoka.
Sasa bana, naendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza hapa, lakini kiukweli sehemu za kukanyaga inakosekana. Washabiki ni wengi sana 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 sana. Kama unaweza kutazama sasa hivi hali ndio kama unavyoiona, wananchi ni wengi, mashabiki wa Yanga ni wengi. Uwanja leo ukajaa mapema sana leo kwa sababu wananchi, mashabiki wa Yanga wamejitokeza vya kutosha.